Hello.
Hi.
Hi.
That is being gay, bro.
Ati hello, hi.
That is being gay. Unasalimiaje hi? Mtana mzima vile unaanza conversation na hi.
Hey. Mko sawa lakini toka tupozane hiyo Jumapili iliyopita.
Tuko fiti. Kabisa. Oh, we are very fine, eh?
Unaongea polepole, una homa.
Nimefanya niko sawa, ni kuchoka tu na upaliliaji wa mimea.
Una homa ni? Ushaingilia kilimo ndugu yangu.
So kunanyesha sahi kaka
Uh-huh.
Okay, yeah.
G. Yes.
Last episode nilisema hivyo.
Let's do farming, guys.
Yeah.
Farming is very important. Yes.
Farming is key.
Yeah.
Tena si communication, tena ni farming.
Ni farming, si communication tena ba.
Hey.
Vipi Wanja, uko fiti?
Hey.
Niko fiti.
Nakuona leo uko smart sana.
Burbur. Thank you so much.
Unaweza daily, si unajua? Unaweza.
Thank you.
From Wanja the brand to Wanja the Kadere.
Oh. Kadere wa BMW. Yes, I receive.
Matatu za Githu.
Oh, ah.
Hizo basi hizo za 45 hizo.
Nataka kujiendesha, sitaki kuendeshwa.
So guys, I have a question before we go.
Na
Question it.
Yes.
umeanza maswali mapema ndugu.
Si mnajua mimi sikose maswali. So
Maswali.
Haya, leta.
there's this story I was nilikuwa napitia pitia. There's a father who rejected an apology. Alikataa yani msamaha, alikataa kusamea mke wake kwa sababu mke wake alimuaccuse kuwa anatembea na watoto wake. Elewa. So sasa wakati amejua sasa this is a false accusation. Unaelewa? Mwanzo alikuwa anajua amsingizira.
Mm.
Chatutumie kigiria hapa bwana. So sasa ameona hii kitu watoto nini nini, sasa akaamua ku apologize kwa huo mume wake. But the father now akakataa hiyo apology. Akasema siwezi msamea. So my question is, was the man right? Venye alikataa huo msamaha alikuwa sawa ama alikuwa anafaa kusamea huo mtu hiyo story iishe? Akasema
Wewe usongelee microphone wewe tukusikie.
That's heavy. Okay. I'm sorry.
Ama uende nyumbani.
Huwezi kuza mrembo hivyo. Okay. So umesema these are false allegations.
Yeah, or false accusation, allegation ama accusation.
Both are correct.
Hizo hizo, yeah.
Kwanza alijua ni false, ndio huyo.
Huyo mama. Mama alijua lakini si alikuwa anataka tu kumkomoa bwanake.
Alikuwa ako na intentions zingine.
Ni intentions tu zile za nini hivyo.
Okay, yeah.
So sasa ameona sasa hii kitu iko serious sasa.
Niko serious.
Daughters wenyewe wamekiri si hakuna kitu kama hiyo, wanapenda baba yao nini nini na nini.
Oh.
So unaona
Kwa hivyo alikuja na accusation lakini hakuwa na facts kusupport hiyo accusation yake.
hakuwa na facts, unaelewa. So sasa ameomba msamaha, but that man akasema no, I can't do that.
Sasa naomba
Mwanzo hata hiyo msamaha haiko genuine, unaelewa, haiko genuine, unaelewa.
Haina impact yoyote. First, I would say a lion doesn't become a cat by cutting its nails. Okay?
wewe songea kwa microphone nitakupiga.
Oh.
Mara ya pili hiyo. Mara ya tatu mimi siongei inamaliza.
Aya, nimesoma. Okay, Papa. Okay, Chief.
Chukua hilo pakati kama inakusumbua.
I'm fine, I'm okay.
Okay.
Kwa nasema a lion doesn't become a cat by cutting its nails. The woman won't become less dangerous akipewa forgiveness, you understand? Haimaanishi akisamehewa hana uwezo wa kufanya tena. Uwezo huko wa kufanya tena. So I think to be fair to the man, this is a tough question because it's a marriage, not a relationship. You understand? It's a marriage.
It's a marriage.
So,
Just about forgiveness. I was bring the aspect of forgiveness.
oh, that's tough. Let's give it to the man.
Yes.
Man of the house.
Mazee msamaha ni ngumu nyinyi. Yani this whole topic about forgiveness ni it's large, it's very
Okay. So,
Right?
wide. Yani inafika point yani paka unaona
unaona Jimmy, sometimes me, I think sometimes you need to forgive someone so that si kwa yule mtu ambaye unamsamehea, for your sake.
I get you.
For your sake, so that you can move on. Yani sometimes yani unasamehea mtu si kwamba ati yule ati kwa sababu yake yeye msamaha, kwa sababu yako wewe.
But Harry, listen. Listen, Harry.
Unaelewa?
Sometimes we get to a point whereby we can move on without forgiving others.
Without?
Without forgiving the other person. We can move on.
Hey, that's not good.
We can still move on. It is good. It is fair. In fact, sometimes it is very fair enough to do that.
It's not.
I would say you forgive and you deny access. I would say that. Forgive and deny access. Maanake watu wengi wakisikia forgive wana Attach forgiveness and proximity, like forgiveness alafu tuendele kwa pamoja, right? You can forgive and then you're like, okay, there's no us anymore, right?
In my space mimi sikutaki. Yeah.
So I think it's fair for the man to forgive, but again, consider, I think, what they don't have to say, they don't have to be together for him to say amewasamehe.
Ah, asilas.
Anaweza wasamehe lakini from somewhere else.
Ah.
Because if the woman has the ability to do that, kesho ingine ataleta another allegation.
Ataleta kitu ingine.
And it could be bigger and better.
Okay.
Okay? Yeah. Tuko na uwezo.
Could be massive.
Mimi upande wangu sikutaki kwa space yangu na msamaha wangu mimi najiwekea tu. Sikupei msamaha. That is a very serious case, bro. Unani accuse vipi mimi na mtoto wangu, nakula mtoto wangu, watoto watatu na wadishi mimi baba yao?
Watoto watatu, imagine. Watatu daughters wako.
What was this woman trying to achieve? Did she want a breakup? What was behind the whatever?
Hata sielewi.
Ama alilala akaamka akaona tu mbaba hapana.
Mpaka na hiyo watoto wake wanamwambia, watoto anaomba msamaha watoto wake, yani anataka hemu ongea mama, ongea vizuri huo msamaha, ongea kama vile yani ulikuwa unaongea, ongea kabisa, yani kuwa mimi nilikuwa naongea kitu fulani na fulani hivi kwa sababu, lakini mama alikataa ile kufunguka, yani hana reason behind, yani sijui ni kama alikuwa anataka kuamua tu mwanake nini.
Hauwezi kosa reason. There has to be something. You just can't wake up in the morning and
Tena anaomba msamaha tu ya kuwa ile ya kuwa nimekosa basi nisamehe. Nisamehe.
Huyu mwanamke alikuwa na an interior motive,
Nisamehe.
hey.
sema tu hajasema, hajafafanua ulikuwa ni nini alichonacho, lakini unajua msamaha ndugu yangu hutulii hivi.
So kaka G, wewe unasema unaweza kuwa utasamehe mtu na maisha yakaendelea.
Msamaha ni sacred, naweza sema hivyo mimi. Okay, sometimes tunasema si because of you, it's for my sake, lakini pia nayo lazima kuna cases tuangalie.
Yeah, for your sake, bro.
Siwezi kusamehe leo alafu kesho unakuja unafanya the same thing. Nikusamehe tu kwa sababu msamaha upo. Kwa hivyo tutende dhambi kwa sababu neema iko, ndugu yangu.
Hey, kaka G, jamani, unaleta mambo ya neema tena kwa okay,
Atuauliza tu.
You're right.
acha nikusomee hii basi.
You're very right.
Unanikosea kwa sababu mimi utakuja uniombe msamaha nikusamehe na life iendelee.
Tena nikusamehe. Alafu also think it is disrespectful to the daughters.
Yeah.
Leave alone the dad, the daughters. Kama ingekuwa amefanya deal na mama yao tuseme hivi kuhusu baba, at least it could have made sense. In quotes, I'm quoting, it would have made sense. Lakini alisema, aliwataja bila consent yao. So meaning that's disrespect.
Hapo ndio ingekuwa the first case kwa watoto ku disown mzazi wao.
Mimi nakudisown mimi tayari.
Yaani mimi nakwambia mother, wewe kwanza leo mimi na wewe bwana cheki, wewe si
Yeah,
Potea.
madhangu.
that's hectic. Eish, rape is hectic.
Mbona watoto, yani my own daughters tena watatu. Na si kwamba ati nalala na mmoja wao, hapana, wote watatu.
Wote.
Tena hivi na ushahidi wanasema kwamba baba hajawahi fanya kitu kama hicho.
Hey.
Na bado
Tena mind you, sasa ni baba tu anajua, hujui huko nje ameambia watu wangapi. You understand?
Hey, fuck.
You understand?
Mzee.
So it could be that bad.
msamaha mimi najiwekea nikacheze
Unajiwekea mwenyewe.
Najiekea.
mpira nao.
Acha niwasomee kitu. Mwache na Kizungu. So mtaniwia radhi nikikosea. As people, we are not perfect and we might have hurt others before, even if we didn't mean to. It's important to understand that making mistakes is part of being human. Kufanya makosa. To move forward, we need to forgive ourselves. Learn from our past. God will forgive us too. Also, over time, the people we may have hurt could forgive us if they heal and move on from the pain. It's about giving ourselves and others a chance to grow and make amends. Are we together up to there?
We are together.
All right.
All right, sir.
Can I go deeper, Papa?
Go deeper.
Language, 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 language.
Go deeper.
PG-16, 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 yes. PG-16. I said it.
Go deeper. Wanja una akili, Wanja una akili.
Naelewa ndugu zangu. Mi naelewa kabisa naongea, lakini naelewa msamaha ni ngumu, but it's good. It's good, guys.
Sawa, it's good, hatukatai, lakini
Oh, that's tough.
It's good.
it's tough.
That's insane.
It's good. It's tough, but it's good to forgive someone.
Okay, tuiseme tu it's difficult but not impossible. Sawa.
It's possible, bro.
Pardon?
I mean, it's difficult but not impossible.
It's...
I mean, it's not impossible to forgive.
Oh, yeah.
It's
Ni ngumu,
True.
very possible.
but wajua, samea tu.
Unaweza
Samea kijana wenyewe, samea mtu wenyewe, samea mzazi, samea mtu, mwachilie.
mwachilie, mwachilie, mwachilie.
Yeah, bas. Nimeachilia yote, achilia Mungu. Unaelewa?
Kwa sababu yes.
Na unajua ukilet go you become the freest. Hata si wao wanakuwa free, it's you.
Si you.
Now you create more space for other stuff for yourself to prosper now.
Bas, yes. Yani unaona unamtoa, yeye ndo abaki nayo kinyongo nini, but
Manake uki hold on back to watu, ai, hapo ndo unapata sijui pressure, diabetes, sijui
So unajua kama utamsamea sana daily ukimuona utakuwa tu unasumbuka tu, yani unatatizika, unaelewa?
Resentment, which is just forgive.
Yeah, just forgive.
Lakini mimi naweza naweza let go na sijakusamehe, like sina haja kabisa na hiyo story.
Bro, kama hujasamea au let go.
How do you define forgiveness?
Forgiveness si ni kuachilia tu kile ambacho uko nacho kwa mtu, towards mtu.
So umesema unaweza
So mimi naweza nisikusamehe kabisa, like yani ile kosa itabaki pale pale, ni kosa yani, na mimi sitawahi kukusamehe, lakini stori zako mimi na wewe zikae tu pale kando yani. Au sometimes niko na maadui tunacheka, lakini still yani mimi ni adui yangu, lakini tunacheka yani as we speak yani mtu yani mimi saizi katika hii maisha yangu mtu anajua kabisa huyu amenifanyia 1 2 3 4, tunacheka kabisa yani tunapiga story, lakini sijamsamehe na simpi hata chance yani yuko tu, namjua nifanyeje, namjua yuko tu sasa, yuko tu hapo area, labda sina otherwise namuona.
Ndio maana nimesema Lakini hujamsamehe, umempatia tu chance. Sasa mnacheka, mbona mnacheka? Ndio umempatia chance sasa. Hauna otherwise.
Mimi nikisema sijakusamea maybe ni kucut off kabisa kwa maisha yangu, but siwezi kusema nimekusamea afu niwe na kutolerate, bro.
Sasa sometimes, ona, sometimes we want to do that kabisa. Sometimes I want to do what you are saying kabisa, yani to cut you off kabisa, yani permanently in my life kabisa, uwe hauko.
To cut off someone.
But tuseme workspaces tunakutana mtaani tunakutana,
Yeah.
Kukutana haina shida.
the same, we are in the same fields.
Kucut off haimaanishi kukutana. Kukutana ni kukutana tu. Kukutana lakini kufanya vitu tena pamoja, kuongea nini, hiyo kitu tunatoa. Hiyo.
What I mean cutting you off is hauko permanently,
Haupo hata
We don't
hauko,
sikuoni katika
talk, we don't.
yani umededi,
macho ya sima. Hey bro, umededi kivipi?
yani haupo permanently kabisa, sikuoni, yani wewe 50 zako zangu 50 tumeenda, ama chukua zote 100 nenda.
Yes. Hapana, mia niachie mia, nichukua zero bro. Wachuaje mia sasa?
Ndio wasije kabisa. Ona hiyo mi huwa namaanisha that cutting off kabisa. Kwa sababu gani?
Okay.
Inafika, sio binadamu nao upo, hata kama nitasema okay, mimi bwana wewe zako fresh, inafika point yani there is need yani mzungumze, kwa sababu hizo reasons ambazo nakwambia, labda mko kazini pamoja, mnakutana kutana, projects mnazofanya, mko kwa field moja ya vitu ambavyo
I understand. Yeah.
Mnakaa tukutane.
mnafanya, mnakaa tukutana. Kama kwa mfano kaka Jimmy niko na bifu na yeye hapa, hatuongei, lakini tuko tukutane.
Ami ukileta beef na wewe si tu.
Ona sasa inakaa ngumu yani. Okay, inakaa ngumu kwangu mimi, inaweza kuwa kwangu kwa upande wangu mimi naweza ishi hivyo kwa sababu tayari niko nao kama watano hivi
Ambao umewa cut off.
ambao mimi kwa mahesabu yangu hawapo kabisa hapo.
Hawako. Which I think is valid because sometimes people will step on you with the shoes you bought them.
For real.
They will step on you with the shoes you bought them. Utamsamehe one, ah, huyu kumbe, ah, okay, I can go there. Anarudi akwanya get.
Anakukanyaga na kiatu likinunua anatoka wapi?
So learn to stand on business.
Sasa inafika mahali yani unamwona amekuja sana, unajiondoa tu mpaka mwenyewe analani yenyewe hapa Jimmy ni kama yuko rada yangu.
Learn to stand on business.
Unajiondoa tu yani, na maisha inasonga.
Very healthy for yourself and your soul and your everything.
Ya, lakini kukusamehe sijakusamehe, iko pale pale.
Hey,
I guess you have different
mimi
Kukupenda sikupendi, iko pale pale.
what do I
nasamehea, mimi nakusamehea, nakusamehea kabisa, lakini kwa maisha yangu haupo tena. I'll draw a line. Nakusamehea na kuachilia, nenda na amani, mimi nami niwe na amani zangu, lakini a line will be drawn. Si dotted hii, straight line,
Boundaries.
Bold.
Bold, nyeusi tititi,
bold, nyeusi tititi.
Tarmac.
nyeusi pepepe.
Inaitwaje ile wall, ile inaitwaje? Ile wall inaitwa perimeter wall.
Perimeter wana wall gani?
Tena double perimeter.
Yes. Tunaweka na
Which is very healthy.
Na machine cut, barbed wire na chupa
juu tunaweka barbed wire na chupa na short.
na
Msiwahi patana tena.
Tusiwahi patana tena, nenda we uende.
Which is very healthy.
Yani say
It's very healthy, man.
Very healthy.
Yeah.
this time round I just love my space.
Hey,
Yeah.
I love my space
people are
It's good.
yani.
It's good.
malicious out here. Wanataka tu wa step on your peace vile tu wanataka.
Yani jamani nyinyi mshai kukaa peaceful. Yani kwa nyumba, ushakaa peke yako kwa nyumba, uko peke yako na uboeki.
Hiyo sasa, yani hiyo sasa.
I have.
Sasa hiyo ndio peaceful, mtu unataka uko peke yako kwa nyumba lakini hauboeki.
Unataka. Nobody disturbs you.
Hauboeki bro. Uko peke yako lakini hauboeki.
Uko na amani kabisa.
Do you think this is an adulting thing? I think it's an adulting thing. The more we grow, the more we're like, ah, I'm better off alone.
Kuna vitu unaona
Kukaa peke yangu naona ni form.
Kitambo ulikuwa like, mabeshte wako wapi, mabeshte wako wapi? Lakini sasa uko like, ah, kwanza ukicancel plans uko like, ah, the better.
unacheki, leo lazima nitoke. Ai, ushaitafutia nini? Plans zikatike.
Na zikatika uko like, oh, finally.
Hata nilikuwa nataka hivyo. Ama yani unacheki hizi zitakatika kutoki tu sababu huyo mtu, yani, kuna mtu anataka tuende pahali lakini sasa yeye ndo apige aseme, ah bro, mimi naona ita make it.
This is adulting, guys.
Unamwambia, haya bro, unajua si poa, lakini moyo unasema, ai fine bwana.
Okay.
Leo nilikuwa nataka uketi nyumbani unanisumbua.
Finally. I understand you.
Ai.
Oh.
Hey, maisha yamefikisha hapo. Yaani unacheki kuna vitu vingine si lazima.
Si lazima.
Zinakuwa na hazikutatizi, hazikusumbui, yani nini hiyo imekuwa. Yani I think ni kama tunakuwa bwana.
Ni growth.
Yeah,
I think that's growth.
Ni growth man. Yeah.
I knew I'm grown when I learned to let go. Like, I knew I'm grown when I learned to let go of people, to let go of things that I can't control, to just to let go.
To let go.
Yeah.
Mwanzo juzi uliandika hiyo swali bwana.
I'm so proud of you.
Hebu tupe comments bwana. Hadi tusamee kama watu walisema nini bwana.
Niliandika pale kwa anonymous messages. Kuna watu na vituko
They knew they were grown when?
Tuna watu na vituko. Mimi naweza sema
Wewe saa yako ni gani? You knew you were grown when?
when mimi unajua wakati nikiwa mtoto sikuwa naishi na both parents nini nini.
Yes.
So I knew I was grown. Siku moja nilimwambia mama bye without crying.
bila kutoa chozi.
Bila kutoa chozi.
Ambia mzazi bye.
Nilikuwa siwezi ongea na mama hata kwa simu. Nilikuwa mama akisema hello, mimi ni kilio kilio tu.
Unalia. Oye.
I was a small kid, 5, but siku moja nikamwambia naenda kwa mama mpaka narudi kwa buda, naambia
But now?
Mother, fresh
uko fresh mother, takuja na
tapambana.
Oh.
niko sawa, yani naaga nyumbani niko sawa. Alafu sasa nicheki.
That's growth. So proud of you.
That's growth. Umekuwa.
But sikuwa naweza ati mwaga mamangu na amani, my friend. Yani mnaenda kwa mama kusalimia kurudi hivi kilio. Last born kelele.
Lazima. Na mother's love. Huwezi achilia hivyo hivyo.
Yes. Wewe acha iende bwana. Yes, kaka Jimmy.
Mimi, I knew I was grown. Let me do mine. Moja.
Ndo tusome za watu by the way.
I knew I was grown when I said no without explaining myself.
Okay.
I just say no.
Yeah.
I no. Period. No.
Na mwanzo inafaa kuwa hivyo.
Hivyo, no.
Mwanzo inafaa kuwa hivyo.
Ufai kujieleza sana by the
Mwanzo inafaa
No, no is a
way.
kuwa hivyo.
complete answer for me. Just no.
Yes. Mtu asiku kwa nini?
No.
Hapana. No, nikwambia hapana, yes.
Elewa ni no.
Elewa ni no. Mwanzo inafaa ukiambiwa no iishie hapo, usiseme kwa nini bro, it was no.
Usitake no and then no. Kwa nini? It's just no. Hata nikwambia bado ni no.
Utasema nini? No, don't do that. Don't ask that. We don't need that.
We don't do that here.
We don't do that. We don't do that.
Yes.
We don't have time.
Usiulize hiyo kitu.
Nikisema no, elewa.
Muda.
Jua kabisa ni no.
Time is so precious in Tukutane.
Hii imekataa bwana. Kuna yes no question. Yaani no.
Ukiambiwa no ni hivyo, ni no.
Kuna maswali ya no na yes, yani hii, yani hivyo. Haifai explanation bro.
If I say no, it's no.
Yeah, it's no. Kaka jituambia yako alafu tuende kwa
Recently kuna mtu aliniambia I think it's time for us to part ways. Like, she was my friend hapo kitambo kitambo. Alafu everything happened that happened. Alafu tukarudi tukaanza kuongea tena. Then recently she was like, I think we need to part ways. Nikamwambia no, don't explain it. It's okay. Just go. And I deleted that number. I blocked her immediately.
Immediately.
I do that immediately.
Unajua,
Imagine
Sikupi hata.
I have something to say
I had a friend of mine. I was with
I have something to say.
on her behalf.
my friend.
Oh.
I was with my friend.
Najua alikuwa anataka kusema lakini hakupata opportunity. I want to speak for her now.
Yes.
I was with my friend anaitwaje Kelly, guitarist fulani hivi anaitwa Kelly. Aliona vile nafanya. Anasema, bro, mbona unafanya hivyo? Nikamwambia, ah, si amesema, imagine hata sikumaliza text. Nilisoma tu hapo juu, I think it's time for us to part ways.
What? What?
Nikaangalia, ilikuwa ka page, ka paragraph hivi karefu kiasi, sikumaliza.
Mi nikiona chenye ilikuwa
Nikasema, I think we need to part ways. Mimi
The message imekutosha hata utaka kumbe.
the message. Hii ndo message ilikuwa inaletwa. Achana na explanation. Hii ndo observation. Tusome na hiyo observation pekee. Conclusion hatuitaki.
Achana nayo. You people are bad.
sometimes wana feel niki delete number bila ku delete chat, huwa nadhani ile chat kuna mahali inaenda archives ikatulia. Sasa nilianza ku delete hiyo chat kwanza, nikajua iko empty chat.
Yote.
Nikafuta hiyo namba, nikaiblock.
Eish.
Na maisha ikaendelea.
Done.
You had something to say on
I had something about
To say about it.
behalf of...
for that young lady out there.
Okay, muongelelee.
I think that young lady hakumaanisha hivyo.
Yeah, she meant it.
She did?
Yeah, she did.
Oh, okay. Manake most of the times huwa tunasema we need to part ways, tunaulize why, is there anything I need to change? Da, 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 da,
We don't do that.
We
da, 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 da,
We
don't do that.
da, da,
don't do that.
Mimi sasa so mimi usiwahi sema hiyo kitu utarajie ati unasema acha nimwangalie.
da, you know. Be soft, you guys.
Look, check it.
Always utapata we.
I am the softest guy, kama hujajua.
Mimi
You
I am the most soft guy.
ona Wanja,
Ngoja kwanza kakaji. I am the softest guy.
are the definition of soft.
I am the definition of soft.
hiyo naweza toa ushuhuda.
Mimi.
Yeah.
Mimi. I am the softest guy.
Mimi sasa niko softer.
Lakini don't press my buttons. Don't. Usifike point yani paka nikasikia mimi wacha nikupe mgongo. Just don't press my buttons.
Nadia kutafuta ever since, hata na pseudo account.
Hajawahi.
Oh, maybe she meant it.
If she didn't, shauri yake, maana
Yeah.
Shauri yake was just chilling on the couch. Was just here.
sijamblock tu number.
Boom.
Sijamblock tu number. Nimeenda hadi kwa all socials, najua socials zote zake ambazo nimefollow, nika unfollow na nika block, nika unfollow na nika block. Yani I am dead, she's dead to me, I'm dead to her. Like I don't know you and you don't know me.
That's good. That's good. That's good. Yeah.
And we shared good memories kabisa, but
Ni nini?
Hectic good. Sawa, tusonge. Tusonge.
Unashangaa support nini?
That's good.
Yeah, mimi hata nikikuona unaleta hizo stories zenye nakuuliza okay. Ona, ongea haraka haraka. Sema ni nini unatafuta kule mbele?
Like nika ulikuwa unangoja.
Ni nini unatafuta kule mbele?
Don't be like that, you guys.
Okay. Ni nini unatafuta kule mbele?
Mimi ona, nikipata ile point ambayo ulikuwa unaongea tu tosha, usiendelee kuongea.
Unaweza kuwa hata bado unajieleza tukapata tu chenye unamaanisha, so tukasema usipoteze muda,
Naambia poa. Nikajua yeah, I understand. You just
Excuse me. No, but let's have time.
usipoteze muda. Usipoteze, let's save time bwana. Yeah.
Hey.
Like ni kama msichana oe. Mimi ni hivi na hivi, yeah, fresh. Oh, yeah. Ambia okay, sawa. Ta, ta, deleted. Yes. It's recycle bin. Empty my recycle bin.
Excuse me, guys.
Usijali.
wait,
And you don't feel any regrets.
No, I don't do that. Unajua na feel abadi tu, yani abadi tu.
wait, let me ask you something. What is this space thing that you like most you ladies in relationship? Like tuko tu vizuri na tukosane kidogo, unasikia mtu anakuambia I need my space.
Let me tell you something, and this is for a fact.
Just give me some space. What is this space thing?
As a lady, okay? Personally, I've never asked for space. Not once. I've never asked, not once.
Okay, kama unataka space hapa kunaitwa
Sijawahi, because I know it's side effects. Unajua,
kuja uchukue space hapa.
mwambie toka kwa nyumba njoo ukae na space.
There's a good space here. If you need space, yes, we have
We have space.
Kuja Mera,
Literally, we have space.
space here.
we have space.
Yeah.
So, mimi sija ask for space because I know what it could breed, you know? Space basically ni kama unasema uenda fanya vitu zako, mimi nikafanya vitu zangu, after 2 weeks turudi tena tuanze kupenda. That is nonsense.
Ni kama ni
That is bullshit.
That
likizo. Ni likizo yani,
Unanipaje likizo mimi?
ni mko vacation.
holiday. Yani okay, ni half term. Half term. Twende tupumzike.
Wewe rudi ile talking stage yako na mimi nirudi talking stage zangu, alafu so hata zikisucceed tutaendelea talking stage zetu zote tusichanganye, which is guys.
Yeah. Yeah. Afu baadaye zote tusichanganye tuwe watu wanne. Yeah.
We don't do that.
Don't do. Jimmy, tusomee hizo sasa.
We don't do that.
Tumesema zetu. Tusomee.
That space thing, we don't do that.
Mi sipendi hiyo kitu. Ati I need space. Mimi nikisikia from a man, if a man tells me they need space, najua it's about to.
Hey. Jimmy hujasema lakini hiyo hujasema yako yani.
Amesema. He knew he was grown when. So
Hakusema.
Nilisema jamani, when
amesema letting go.
Oh.
I learn to let go kabisa, yani
Yeah,
Oh, sawa.
ndo
ni hivyo.
Haya.
maana nika explain hii kitu yote hapa.
Okay, sasa tusomee hizo za
Kuna bwana alinichekesha hapa. Nili add vijiko 2 extra za sukari kwa kikombe yangu ya chai. Mamangu akaniangalia na akanyamaza.
Au si?
Like huyu mtu alikuwa amezoea mamake labda ndo anamkorogea sukari,
African moms,
Akamwambia leo I'm standing up for myself.
alafu
African moms bro, unafanyaje hiyo kitu mbele ya mzazi? Mwanzo
You can't.
kuna jicho akikupiga nalo unaweza rudisha.
Unajua in an African household kuna maximum number of teaspoons.
Yes, ni tena zile ndogo mbili wa.
Zisipite mbili, zikipita mbili zile ndo. Unajua it's a crime.
kuna bombastic side eye.
Oh.
Utaambiwa neno.
So yeye aliangalia afa kwamba kitu akacheki, nimekuwa bwana.
She knew she was grown or he knew he was grown.
Mama amenyamaza.
Amenyamaza.
Na ni kweli umekuwa bro.
Kuna punishment zingine mimi ilikuwa zanichekesha. Hutapigwa, utaangalia na utaenda lala.
Lakini African parents.
Eti una misbehave kuna wageni.
Ushaikuwa nini, kuna function, kwa function hivi unarukaruka pale kwa, lakini mama tu akupige jicho, usiutoke ukaketi kwa kiti utulie, hujaambiwa neno lolote, utulie, usisumbue tena.
Na utulie.
Ama wageni wakipewa chakula unaonekana unapita pita, unaangaliwa tu hivi tu wewe.
Aweza kuwa mama alikuwa anafurahi vile unacheza mtoto wake.
Utaamini.
Kuna siku niliona ilikuwa Vani anacheza na amevaa nguo ya white, hakuambiwa sijui nini, akaambiwa tu wajua nguo ni white, hakuendelea kucheza tena, alienda akaketi tu. Amekumbushwa tu, amekumbushwa khala tu nguo hiyo, nguo ni white bani.
Neno moja. Na akajua.
Hakucheza tena, alienda akaketi akatulia.
African parents. African parents. We've gone through a lot.
Nilichukua chapo moja kwa bakuli akiwa bado anapika, anachoma hizo chapati na akatulia.
You are the real grown. Real Odogu.
Bado anapika, ako kwa jiko.
Hiyo privilege iko kwa mume wake peke yake.
Peke yake.
Hata mume wake anaweza ambiwa tulia, tulia, sijamaliza, tulia.
Mpaka nimalize. Lakini what's wrong with African mothers?
Mtu alikuwa we ulikuwa unaweza poa, labda unalala, ona wale mtoto kale ka last born kale kadogo kama kanalala tena kakatiwe kakule ati uokote full.
Tena siganyie mtu. That was unheard of. So unheard of.
Hey, si ni kama unaokota nyama sasa before you.
You can't.
African home chapati was a real thing, bro. Why?
Chapati was a real thing.
Why?
Chapati was Christmas.
Why?
Hata kama ni January, it's Christmas.
Why?
Kwanza huitwi normally kama unacheza nje, unaitwa Hari, shauri yako, jua huko.
Ah. Siko na harufu zile nyinyi.
Things are boiling. Hadi shauri yako.
Achana na chapati bwana. Talking of chapati.
Kuna ile ngoja, kuna ile ukikumbuka.
Hope kuna tatu bwana nimebakisha.
Ati?
Wapi? Home kuna tatu.
Tatu.
Haki ya Mungu vipi?
Zinanikata sana.
Hey.
Asubuhi nimetoka bila kuzifanya chochote bwana.
Na ukumbuka. You are really grown. You are grown.
You're really grown, you're really grown.
You are grown.
Nimerauka. Mimi mwanzo nimekuwa nimerauka.
You are grown.
Yaani nikaziangalia.
Unaweza lala chapati nyumba moja. Na usisikie.
Usisikie shida.
When I learned that naweza acha Del Monte kwa fridge mpaka asubuhi.
Hey bro, siwezi. Labda ona niazaisha kama ziko 20 pale kwa fridge, unaelewa? Ziko kama 20.
Lakini si ati sijakunywa alafu
Lakini sijakunywa, iko tu moja hapo na nilale nipate usingizi kawaida yani.
I can't sleep.
Kuna kan moja Coca-Cola tu hapo imetulia eti inapata baridi.
Oe.
Ushapata ile unakuja nusu alafu unajaza maji when you were young.
Aish.
Ili baki full. Unajua kabisa itakuwa tamu lakini you want to say it.
Wanja au kuwa mtu mzuri unacheza. Yaani utamu inapotea but you are still there.
Nani aliweka maji ya kula kila mtu sijui.
Hey.
Unakumbuka kwa mfano unakunywa Delamere. Alafu umemaliza, you hold on to that glass ile yani. Siku hizi nimelearn I'm really grown kwa sababu ile ningemalizia ile glass.
Unatupa. Unatupa.
Sifanyi hivi, kwanza sifanyi hivi.
Na ya queen cake.
Natupa tu.
You are grown. Me, I have to. To date.
Ya queen cake lazima urambe kale
Aya, queen cake paka ifungwe hivi.
Unatafuna, unakunja hivi vizuri.
Hapo kakunje vizuri kakwe trapezium fulani hivi, no, triangle fulani hivi. Ukatafune.
Sijui mbona I can't let go of that.
Mshaitafuna mfuko wa barafu.
We wa viazi karai,
Who hasn't? Who hasn't?
Viazi, zile viazi nini umebonda bonda
ile utamu iko pale wewe, ile utamu.
Vuruja alafu
fresh hiyo kitu ilikuwa
Umemaliza alafu ule mfuko ule. Ilikuwa na slap bwana.
Wacha tu.
utoto.
Yaani unatafuna mpaka igeuke sijui ni bolga mama ni nini.
When my mother told me she is hungry sababu hajakula anything since morning. Sasa your strong pillar ndo anakuambia
Hands bro.
That's deep.
wewe sasa, this is so deep. Anakuambia sasa
Mamako kukwambia bro, mamako nampigia simu akwambie tu story ya njaa.
mimi
Hiyo inaweza kuharibia hadi siku
Akwambie tu
huwa
kama una.
story ya njaa yani.
ananivunja vibaya sana yani. Yaani ikifika point huwa nasikia ananivunja sana.
Yaani akwambie tu story ya njaa.
Alafu mimi ngoja niwaambie ukweli. Ngoja niwaambie ukweli wazazi wetu. Ilinitokea jana, ni juzi ilinitokea dari juzi. Mimi nitakwambia ukweli. We are now grown ups. Be strong.
Unajua na si mamako ako na madress. We are no grown ups.
Yeah.
Mama sikiza, najua atasikiza.
Let's address them. Ukimalizana na mamako pia
Nizumu mimi hapo.
You have a word.
nitadili na mamangu.
Hata mimi niko na neno.
Nizumu mimi hapa nikwambie.
Utawatch na mamako. Mimi wangu atawatch peke yako, ona watch naye.
Sina shida.
Mama nisikilize. Nimekuwa mtu mzima. Joseph amekuwa mtu mzima, Nick amekuwa mtu mzima.
Yes.
Kama uko mgonjwa, sema uko mgonjwa, peleke hospitali.
Kabisa.
Don't be strong for us.
Don't do that.
Kama uko mgonjwa sema mimi ni mgonjwa, nataka kwenda hospitali.
Don't do that. Hiyo shida iko na mama zetu sana.
Don't be strong.
Imagine.
Yani don't go an extra mile, yani uko so strong yani.
Mali haufai kuwa strong.
Mali hufai kuwa strong. Wewe kichuma kimelegeza, nenda hospitali mama, ukaangaliwe, upate matibabu, urudi nyumbani. Usiniambie kwamba nitakuwa sawa nimekula mara moja. What is mara moja? Mzazi, mara moja ni nini? Mama Keniki, mara moja ni nini?
Hey, hey, hey.
I don't know why parents believe in mara moja so much. They do.
Nashangaa yani. Oh, Joseph ananipigia simu
Nimekunywa Panadol.
Yaani wako tu
hapa.
Ako tu saa.
faster action, action.
Nishakunywa
Nishakunywa action.
Joseph ananipigia simu hapa anasema amekunywa mara moja hapa anasema ako vizuri.
hata pesa zako hata kusikia mimi nishakunywa Panadol.
No, no, we don't do that. We don't do that.
Don't do that. Mazee, mama. Nishakuwa mtu mzima. Mimi kama mimi nishakuwa mtu mzima, maana mimi ndo wa mwisho. Mimi nishakuwa mtu mzima, kumaanisha wako juu wote ni watu wazima. Yaani sitaenda hospitali. Tena tunasema dokta basi aje hapo. Niko sawa. Ama nitumieni hiyo pesa ninunue dawa za chemist. Na unajua kabisa huyu mama nikimtumia hii pesa na venye anajifanya strong,
Hata nunua hiyo.
Ataangalia mambo mengine.
hii pesa itanunua vitu zingine.
Tanulia maziwa jomba jomba huko nyumbani.
Hii itanunua sukari. Wala, hey, si uende tu. Kitu ndogo tu umepata hii shida. Nenda hospitali. Ah, basi hatutaki uende. Tunaita huyo dokta aje hapo, huvitaki hivyo navyo. Eish.
And she believes in herself so much.
Yeah, yani ni kama hataki, wajua mama zetu ni kama hataki tuone wako weak sahi.
That is the thing.
Na unaona ndio maana nikakwambia juzi, ndio maana sasa wazazi wetu sahi wanasumbuliwa na magonjwa makubwa sahi kwa sababu ile ya kujifanya strong strong nini nini. Unajua shida imepatika, kaangalio, lakini
Pia unaona hii kitu ya kujifanya superhuman si nzuri, parents, because sometimes si nzuri. Me, I'll address them. It is not good.
So unaambia mamako hivyo.
Usijifanye superhuman. You know sometimes
Wajua hii video nitacut hapo nimtumie mamako direct.
mtumie kwanza watu
usitaki kukaa tu wana watch pamoja.
Okay.
tunawatch pamoja, mama mimi hebu fungua uone vile naongea. Don't be superhuman and other women. You know this thing of, you know, mzazi, yani in our minds as children tunaona, hey, mamangu is this superwoman, she never falls sick. Ile siku unamuona down uko like, kwani pia unakuanga mgonjwa?
Yeah, we know that already.
You understand? Like it creates a certain something. Unaona ni kama yani tunaanza kuangalia in other ways. And we expect them to be like strong, strong all their lives. So sometimes let us know that sometimes there are days when you are down, days when you are there. So as in just exist.
Kabisa.
Exist.
Yaani mama si rahisi kwamba siko poa, hasemi yeye, yani niko sawa bwana.
Exist. Mpaka muone bedridden ndo utajua sasa huyu she's not okay.
Hatukatai, sisi ndo watoto ni sawa, hatukatai, lakini mama usikuwe strong sana. Kama wewe kama ni mgonjwa wewe sema ni mgonjwa.
Right.
Admit it. Yani wewe sema tu upate matibabu.
We will go extra miles uende ukaangalie.
Unamuuliza ulianza lini? Ah, tangu last month.
Sasa imagine mother
So
Ah, wewe unasema last month.
amenipigia juzi sasa, amenipigia juzi. Yaani ndo imekuwa worse sasa.
Hey.
Ndo imekuwa worse sasa. Ndo ananipigia. So ina maana hapa ameumwa juzi.
Alafu kuna kitu sasa huwezi shautia mama kwanza. Huwezi mwambia sasa wewe.
Ah, lakini sometimes mazee hauta shout, lakini utaongea na ile voice ya kuwa cheki.
Nitakuza siku utamwambia.
We.
Cheki msee.
Talking of kushout, kuna nyingine ilinimaliza hapa.
Aha.
Anasema siku niliambia mzae nyamaza, mimi ndo naongea sasa hivi.
Mimi ndo niko na stage.
Nisikilize.
Story ni ya nani?
Story ni yangu, ketu tulie,
Story ni yangu.
Na mzee akakaa kimya.
unasikia? Mimi ndo nimeleta hii story. So wewe tulieni, unasikia?
Na mzee hakureact. Ah, you're really grown my brother.
I'm assuming that's a firstborn. It's giving firstborn energy. Msee, tulia nikupange.
Hiyo lakini ni sawa. Unajua kuna wazazi una make a point but yeye ni kama anaona yako, so ndo akacheki ona.
Sasa wewe msee.
Mimi ndo niko na hii mic bro. Unasikia?
Relax.
I'm the one chairing this meeting.
Yes.
Tulia.
Huyu ningekuwa kuna mahali za comment ngambia bro zima hiyo kitu.
Tulia nikupange bwana.
Unavuta nyingi, unavuta nyingi.
Zima kitu kuhakisha bwana.
Ati mzee akanyamaza.
Akatulia akasikiza.
Akatulia. Akatulia akasikiza deputy parent.
Akacheki.
Kindiki wa nyumba.
Ashasema.
Ashasema tulia bwana tukupange bwana. Tumalizie comments bwana Jimmy.
Eish.
Niko na nyingine kweli. Wait, yeah, I let go easily of things that can. Hii ni kama yangu. I stopped when going out stopped exciting me.
Right. Oh, I feel you.
Exciting.
When going out, it stopped exciting me.
When going out stopped exciting. Like hakuna zile excitement okay.
Oh. Si hata tumeisema tayari.
Not today.
Mi kitu ambacho kinanifurahisha sasa hivi.
Yeah.
Kuna cartoon fulani ka True Caller. Nakajua kale kaka Jimmy.
Tudu, tudu.
Tone.
Katon fulani katrukola hivi.
Kakili yako ni pesa hiyo.
Kakilia ni hela.
Oh. You are speaking cash. You're speaking cash.
Kakilia ni hela. Wallahi, kuna katu kakilia hivi.
Okay.
Hata kama hakuna mtu amekupromise hela, lakini utaenda uangalie simu. Nini?
Or call, yeah.
Alafu ukienda hapo ni bonga points wamekula.
Amekula ama upate someone's drink.
Tried calling you, ama whatever.
Ai, ai.
So yeah, that's growth.
Mwenyewe hata niko zangu. So wait, watu wengine ambao wanataka wa grow hata kama wamekuwa wakubwa, unaona ni wale ambao wanatupostia chakula kwa status kila mara.
I will not stop.
Hey, grow up. Ai, ai.
I will not stop.
No, I'm talking it. Kwa madem sawa, tumezoea mtana mzima.
Oh, okay. Girls, we are free.
Na girls, kwa hiyo you're free. Mutana mbomwenye, mutana mbomwenye.
May I have a problem?
Bekwanzira 12 madzacha mpaka 12 dziloni. Fundamanya kwa dziko sinda.
Mbona hii story unairudia kaka G?
Mimi
Mwache.
Kinanisinya.
nilikwambia Jimmy wako personal. Kuna mtu, may I know there's
Mwache huko mtu.
Inanisinya hii story wazee.
somebody.
Leave her, leave him alone.
Leave him. I don't leave him. No. I'm not leaving him kabisa kabisa.
You don't do that.
No, we don't do that. Wewe unaraukaje 6 asubuhi ndo kuamka guys? Ndio tufanyeje? Tukufanyie party. Tukupigie sherehe.
Unatupost hapo pia, I covered 600, 6,000 steps. Alafu yes, beach, sunset, sunrise.
Ndio nini ifanyike?
Si hata sisi tunafanya hata simu hata unaiseti simu hata si lazima inakwambia tu yenye kama kuna hapo umeseti itakwambia umekaa, si lazima utupostie.
Ndio nini ifanyike? Kaka G.
Lazima tuone we've walked.
Kaka G, tuko na routine kila siku, almost saa 1 asubuhi kila siku tunaenda beach kuogelea.
Hatujaambia mtu.
Nishaikwambia Wanja hiyo kwa ndio sasa
Hata tunajua sahi.
Hata hatujasema hata sasa.
hata sasa hatujasema maneno.
Hata hatujabrag kwa ati tunaishi karibu na beach, ndio maana tunaenda beach hivi. Hatujasema hiyo story pahali. Na
Anajua.
Ama
hutawahi tuona tunaongea hiyo story.
Very humble guys. Very humble.
hautaona tunasema tunaishi beach plot.
Tunasema ati tunaishi karibu na beach. Hutawahi tuona tuongea hiyo story.
Ni sawa basi, the humble.
Tuko so humble. Yani that humility iko hapo, yani iko.
The grounded.
Hey, umemaliza comments ama nyingi huwezi, zingine huwezi soma.
Siwezi sema.
Umemaliza.
Zingine tunaogopa Mungu na serikali.
So acha niwape story fulani mbili hapa. Watu bwana na hela.
Haki ya Mungu vile.
Indonesia rich family have a supercar elevator at home.
You need to explain that.
Yaani nini? Kuna maanisha nini?
Ngoja.
Yaani kumaanisha wako na elevator lift ile ya gari. Yaani kumaanisha unaweza toka bedroom umevaa suti.
Oh.
Alafu
Gari
Oh.
ukaingiza gari
ingie pale, uingie kwa gari ushuke, yani gari inaweza kufuata kwenye huko hiyo nyumba.
watu wako na hela ndugu yangu.
Guys.
Nasikia sie tu ushuke uambie dereva fungua geti hapo, hapana, unatoka kwa gari kutoka huko juu.
Guys. Uh-uh.
Nielewe.
Yani wealth na kutafuta, comfort na kutafuta.
Yeah. Then there's
People are stupid rich huku nje.
Eish, filthy rich.
this rich rich kid, a son of billionaire, rents out Asi's biggest nightclub with a DJ to deal with a breakup instead of a therapist. Yani club yote akasema sitaki watu leo. Niacheni mimi na DJ hapa.
Why? Zinaitwa rich people problems.
Niacheni mimi na DJ.
Niacheni mimi na DJ usiku.
Na si club ndogo, kubwa.
Yake.
Si yake.
Oh, yeah, what?
Si yake.
Eish.
Ameenda club.
Ameenda club.
Hey.
Yani hii ya sheki, oe.
Amesema bro, hebu tokeni.
I need this whole space. Leo sitaki hata wafanye kazi.
Go home.
Tokeni.
Lakini mtalipwa, okay?
Mtalipa. Ai. Siku yenu imeingia kawaida kwa siku wa mwezi ngapi? Tibo tibo sasa nitapiga mbili mbili.
Sawa.
Nendeni nyumbani mkapumzika.
Nende nyumbani. Nataka mimi na DJ tu hapa.
Nataka mimi na DJ tu hapa. DJ ananipiga tu mix tu ya pole pole.
Anipe vibao. Anipe vibao.
Anadili tu na break up yake.
Pole pole tu.
Yeah, pole pole kwa kwa wey.
What?
Guys.
Watu wako na hela.
Uona kunywa Fanta mwenzako anafukuza watu wa club.
Na kuna mtu jana niliona.
Rethink.
Hey, jamani watu wako na hela.
Hey, people are rich out here.
Yaani aliulizwa what is the cheapest thing umevaa sahi? Akasema ni underwear na ni 10K.
Naenda na 10K.
Yaani
I have no comment.
yani anatembea na rent ya mtu.
Rent ama net worth.
And salary ya mtu bro.
Bro.
Salary anaivaa ndani.
Yeah.
Kitu haionwi.
Salary
Kitu yaoni
People are rich.
yeah. Na ni Mkenya bro.
God, I tap into those blessings. Ni Mkenya.
Yeah.
Kenyans are what?
Ni Mkenya.
Unajua, I wonder when sometimes people say it, Kenyans are poor.
Akona 11 phones. 11 phones.
11.
Ya simu 11. Samsung kama ati sasa sio Obina bro.
Ama ni Obina huyu wewe.
Na Obina hayuko rich hivyo.
Watu wako na hela huku nje nyinyi.
I tap tap blessings.
Ni ka former governor hivi mwenye alikuwa alitolewa kwa mamlaka.
Tembea tembea huko town tuone tu. Ah, namjua.
Mwenye tulikuwa mamlaka, former governor Sonko Mike.
Mike Sonko.
Yeah. That guy generally agalia. Hey.
Filthy rich.
Talking about Mike Sonko, mnajua Waititu wako jela wale?
This is so random.
Niliona picha nyingine hapo Ferdinand Waititu wako jela.
Ai.
Amevaa ile nguo zake zile
Ile
Ni zamani sana.
stripes zile.
zebra zebra.
Ni zamani sana.
Si zamani, juzi kati hapa.
Ah, recent nadhani.
Ai, kumaanisha hata to date sasa hivi bado yuko huko.
Okay, I don't have facts saizi kama bado yuko huko ama, lakini so ni a recent kabisa ni amefungwa bwana.
Lakini there was something going on with him. About lakini msee pia kwa mado.
Hey, watu wako pesa. Mazee kama mfano Sheikh ati wameenda, yani wewe umesema umeenda London tu uwanja. So si kwamba umeenda London kusoma, nini umeenda tu, but ukikuja unarudi the whole family iko airport. Yani imekuja kupokea the whole family. Nasikia? Si baba mama ati ndugu zako.
Na si mkopo.
Ai.
Lord Jesus, this afternoon I tap into those blessings of riches and wealth, and I'll come back onto this seat and testify.
Amen.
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 Amen. Amen.
Nimekumbuka my good friend Ankomo.
Anasema ngumu.
Ankomo anasema kama you will know that you are important in your family kama no, hakuiframe hivyo. You will know that you are not important in your family. Kama kwa gathering kila siku watakuwa wanakuuliza jina lako. So you are so your name.
Yule. Just know.
Lakini ukiamua twamgoja, ukisikia twamgoja mtu fulani ndo tuanze kikao.
Hizo ni signs. Ndo kikao kianze. Jua
Ama hujapeana input yako, anasema hatuwezi funga meeting bila wewe kuongea.
Na unaambiwa na uko kimya sana.
Just know that. Uko lakini hapo una kitu kama uko kimya, we relax.
ama
Kwanza unasumbua.
kikao kinaisha ndo naulizwa, una chochote cha kuchangia labda? Na wewe na ujinga yako, niko nayo.
Labda unasema validation, seeking for validation.
Ukiona meeting imeisha kama hivyo na haujakuwa considered hapo, achana na hiyo story. Sema hauna hiyo story ishe.
Sema una hiyo.
Sema hauna bro.
Lakini Africans tunapenda tu kwa mbele mbele. Lazima sema uko ndo usikike hata kama hakuna.
Hapana.
You have to say.
Hiyo kimbelembele toa. Hiyo kimbelembele toa kabisa, toa kwa akili yako, toa hiyo kitu. Unasikia?
Wanaume pia waache kuwa kimbelembele.
Unaona kwa kimbele mbele hao?
Yani jibu swali ukiulizwa. Like usichangie kitu ambacho hujaulizwa.
Let me tell you something. Speaking of, I'm sorry to cut you short. One of my biggest turn-offs in a man. Na si sasa nasema I'm looking at, this is just whatever. A man who speaks a lot. I detest. As in just speak, and I see tunaongea kitu sense. You just speak just anyhow, anywhere, any. I detest.
So mi si type yako kumbe.
Hata huwa si type yangu.
Shit.
On camera.
But you're a workmate. Unajua hii sasa ni job lazima tu, lakini bado mimi si type yangu, lakini
Okay. Mazee si type yako.
Umemstab aki
but you're worth it. You're amazing.
Ona producer hapa ndo snippet.
amekustab vibaya.
At least ikienda nipate. Hii inaweza niuzia soko.
Si ndio? At least now people will know.
Ai.
Heal bro, heal bro. Yaani wewe si type ya Wanja. Heal ndugu yangu, heal.
Mazee for real.
Na si kwa ubaya.
Na nilikuwa type yake hiyo miaka ya nyuma.
Hiyo ni kwa ubaya. Mimi nimechukulia kwa ubaya.
ATK.
Unaambiaje ndugu yangu?
Hiyo miaka ya nyuma nilikuwa type yake, yani sasa ndio si type yake.
But we are grown.
So tulikuwa watoto wakati
We were, no, we were there, we were just kids, we were having fun, you know?
so tuseme tukiwa kids hatukuwa na type.
Whatever is available is your type.
Hii ndio iko bwana.
Ndio iko.
Huu ndio yuko nice, huu ndio yuko. So let's use the available resource.
Hakuna type. Hakuna sijui short, tall and water. Whatever is there is what you want.
Ai, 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 ai.
Yeah. So guys, people speak too much and like you just speak uncensored. You know, unaongea tu, unaongea, unaongea.
Hata kwa madem pia ipo.
Mwenzako anaongea tu, hata kumsikiza, you just talking. Aish, I really detest.
Yeah.
Uh-uh. Be calm.
Hata kwa mademu iko mazee, kuna hey.
As in ongea kidogo, ongea kidogo, alafu mwenzako pia ongea, alafu as in just be, let me tell you my ideal type of a man. So assuming this is a circle, a kikao of mnaongea vitu zenu, we are men, si ndio?
Yeah.
At least ni wewe uongee kama a minute, no a minute, alafu mimi pia 1 minute, alafu the next minute I don't have to speak, I just maybe chuckle and then give maybe a comment or two. Lakini si eti kwanza hata mimi kwanza niko na kwanza kwanza ah.
Huwezi.
I really feel uncomfortable. Kwanza when I'm around those people, I really feel uncomfortable. Because most of the times, hata wao hawasikizwi, wanaongea alafu wengine wanawamaize. Wao wanaongea tu.
Mwanzo mimi hata
Nobody's engaging, wanaongea tu. It's embarrassing.
Kuna mmoja alikuja studio pale.
It's embarrassing, by the way. Learn to become. Learn to become.
Alikuja studio na haku read the room kabisa.
As a guest.
Haku against. Thank you for understanding. Thank you for understanding.
We have to. We have to.
Yani read, guys, read the room.
Read the room.
Kuna time unaongea kitu unaona kabisa hii hawa watu hapa tuko pamoja.
Woo. See the right time.
Yote hawaibai hii
Read
Yeah, see the
story.
the room.
right. Achana tu na hiyo kitu.
Read the damn room.
Yani kuna time najua unaongea but nyamaza tu.
Ha! Unaona kabisa hatu engage. Just like read the room.
Toa hiyo kitu.
Hata hujui kama tuna, hey, read the room.
Yani unaona kabisa hapa kuna watu 10 but mwenye anasema ni mmoja. And you are still talking, bro.
For a whole hour. A whole hour.
Naona mtu mmoja tu ndo anasema yeah, wengine wote wako
Na uchoki.
Tita mwisho unauliza ama mnaonaje hii input?
kwa simu. No.
Tunakwambia aje? Tuko sawa bwana.
Kwanza inaonyesha kwamba wewe mwenyewe you don't even value yourself actually. Because a whole hour you would have done something better.
Hey. Ongea kidogo, ongea kidogo.
Ongea tu, be a man of few words.
Kama tunapiga jokes nini saa lakini yes, we can laugh, lakini kama ni sex, ongea kitu kidogo, ongea kitu kidogo, yeah.
Leo we can laugh. Lakini kama tunaongea kila mtu anafaa kuongea kitu. As in, yeah, jua pia.
Sijui leo ni kwa nini leo niko sana kwa men. I feel like niwaambie tu hivi, men, learn to have your own facts. Like Harry asiongee alafu mimi nirukie, nikiongezea hapo.
Usiongezee.
Usiongezee, have your own facts. Usiongezee, unaongezea nini?
Mazee hata unaweza ibring. Okay, hiyo nayo ya kuongezea. Ilete tayari bila kusema nikiongezea. Ilete tu tayari venye iko.
Ama men who say like, hata mimi nilikuwa nataka kusema hivyo. No, don't say that. Rudia the same thing yenye amesema.
Hapana.
Yeah, ama imefika wakati wako unaulizwa na wewe uko na maoni gani kusema?
Usi ati nilikuwa nataka, no, just ati vile tu amesema.
Anasema vile tu Harry amesema, that is being gay.
Ai. Puny. I don't do that, guys. Don't do that.
Yes, no, no, no.
You're puny.
We don't do that. We don't do that.
Have your own facts. Like, speak.
Men, have your own facts. Speak up.
Let me tell you, as a lady, you feel like a sense of like, so he got this, he got this. Wewe si mtu wa kusema tu, no, we do, sawa, inaonyesha wewe, Yani you just get swayed however, wherever, whenever, whenever, whatever.
No, one more thing, one more thing, one more thing.
One more thing, yes.
Men, sijui kwa nini leo niko sana huko.
Call them out.
Men, tafadhali. Don't let your lady kila mara nakuuliza ama unaonaje, ama unaonaje, ama unaonaje. Kila mara manzi yako anakuuliza ama unaonaje, babes, tufanye kitu hiki, tufanye hivi na hivi, ama unaonaje hapa, ama unaonaje hivi. Wewe huna changizo kwa
Lakini ukipata mwanamke ambaye anasema hivyo, umeona unaonaje? You're good to go.
ona, si at that angle unafikiria, at this angle whereby at least wewe
Give us perspective.
Honest.
amka umwambie mtu wako tufanye A B C D. Si kila siku uko kimya, ni yeye ndo anakwambia tufanye 1 2 3 4.
Oh, ni yeye anasema.
Ile you as a man being the leader inatoka kabisa, yani
Unaanza sasa kusubmit badala kwa dominant. You see?
unaona sasa tunashaanza kusomana huko.
Things will change.
You know, befu na manyana kare. Unanipigira mimi na nifanye podcast wewe.
Birds of the same feather.
Oh. We have a few minutes to leave this stage.
Yes. And I have something to say.
Premises, tuseme premises.
Is yours very sensitive?
Yes. No, no.
I have something I need to address before we leave this podcast. So apparently, the world isn't a safe space for women anymore.
Okay. Come up.
Apparently, the world is a dangerous space for women nowadays. So I'm saying this, something happened, I think a week or two ago in South Africa.
What's up, what's up, what's up?
But I'm going to address it because it's global crisis.
Songelea mic utuambie.
The kwe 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 dono chi kwe kwe.
Yeah, it's I don't know. I don't know how to tswetswe.
The tswetswe gwali kwekwe. Yani kwenye eko ni kwekwe.
Ni kwekwe, lakini wanasema
Kwekwe bwana.
Basi kwekwe hata ni mduruma kabisa huku kwetu.
tswetswe or something, I don't know. So it's not funny, guys.
Ni kama tunajuana na wa South Africa. Kuna kwekwe huko.
No, as in the spelling looks
Kuna
Jimmy ni hivyo spelling kwekwe basi venye wane
like kwekwe, but it's, you know, yeah, whatever. So this girl is 7 years old.
What happened? What happened? 7.
7 years old. So she is currently 7 years.
was ama is.
So she went to school, right? And then alikuwa anangoja transport yake ya kumrudisha nyumbani jioni.
Kwekwe.
Yeah, chwe chwe. Because whatever you could do, you say. But we'll put maybe the spelling somewhere there on the screen. So this Tswetswe girl akabaki peke yake shule. So the principal asked her to go to class, afagie class peke yake. Remember anangoja transport yake.
Sasa ile kufagia kumbe ilikuwa ni trap ili he wanted to rape the girl. So when the girl entered the room, akamshika. She raped the girl.
7 years.
7 years on in the front and the behind mechanisms, mind you.
Damn.
He raped the girl. And the mother says that the girl, the behind mechanism was as wide as a tissue roll. You can imagine.
Damn.
As wide as a tissue roll. That was how bad it was. And this guy is 47 years old. And then the mother tried to speak to the school, or rather against the school. You know what this 47-year-old said? You are destroying the publicity of the school. You should keep quiet. The balls, the guts. She asked the woman to keep quiet, right? So this girl, this lady was like, alikuwa tu hoi, ikabidi amepelekwa hospitali and everything. So people have been demonstrating in South Africa for justice for that.
Yeah, justice for
I mean, it was so bad. So her sister posted a TikTok yesterday saying that, what did the sister say? When they go to sleep, usiku anamwambia like, "Sisi, can you please remove the thing that is hurting in my bums? I want to sleep." Like, imagine the innocence. Yeah, hajui ni nini. Anaona ni kama ni kitu amewekewa. No, it's hurting her. She can't sleep. Imagine how painful it is. And allegedly, the mother is also a victim of rape. Okay? So I try to go through some of the comments, and I have to read them, guys. I have to create awareness. Another girl posted on TikTok also about the same thing. Akasema, "I was 7 years old too when it happened to me, but nobody believed in me. Justice for Tswetswe." Okay? So watu wakaanza kufunga kwa comment section yake sasa. Si yeye alikuwa ame create platform. I'm gonna read the comments. Mmoja akasema, "My cousin was 8 months, sold to random men by her 17-year-old mother." 8 months old baby. So somebody else said, "My cousin was 8 months, sold to random men by 17-year-old mother." Imagine 8 months. Hata hujijui. 8 months. Hata hujaanza hata kuongea, probably, I don't know. So not to a man, to men by her mother, her own mother. I'll read more. "I was 4, 7, 10, 11, 13, and 16. Imagine all those years. From both family and neighbors. And I was only heard when I was 21 years old. Learned to stand by myself at a very young age. Justice for Tswetswe." How many years are these? 1, 2, 3, 4, 5, 6 years. And you don't know how often it was done to this person. But we are glad, sister, because you found your justice. Another one, "I was 13 and it happened for 6 consecutive months, again at 22 and again at 26. Somebody else, "I was 8 and I told my granny and she never believed in me because it was his son." So probably it was his father, I'm assuming, right? Now something I'm seeing in common ni kwamba ni family members. No, they're the main villains. Somebody else, "I was 15, justice was served, in brackets. Then 16 and 17, it was a whole church leader." A whole church leader raped this girl.
Deacon.
A whole deacon.
Mzee wa kanisa.
This is so embarrassing.
Oe, church
Acha kucheka Harry.
Ew.
leader tubaki na hapo bwana, church boy.
What? What?
Hey.
"I was 13 and it happened for 6 consecutive. Oh, I've read this. It was my stepfather making me his second wife." Crying emojis, heartbreak emoji. I'm reading everything, guys, at this point. "The way I cried when he died, not because I was sad, but because I knew I'd finally be free from Esasilwanyana," whatever that means. I think it's maybe an abuser or something.
Hiyo ni kia South Africa.
Yeah, inanifanya na get emotional kweli yani na hiyo story.
Watu wanadhani unalia because you're mourning. Man, it is very... Ooh, this is deep. This is deep. I'm going to read more. Okay. "I resent my late mom for failing to protect me. I was 3, 4, and 5." And then she goes ahead to say, "My mom died and part of me is still resentful. If I could just wipe my memory of the horrors, still vivid, and I'm 36 years now." Imagine alikuwa 3 years sasa kwa 36 hajaisahau.
Hajaisahau.
The trauma. The trauma. Somebody else, "I was only 5 and it happened till I was 7. I was victimized almost each day and every day after school because he was the one who's fetching us at creche."
Oh.
So creche is nursery for South Africa, at creche. He'd use bread plastic as protection. My baby was only 11 months old. She passed away and no one was held accountable. 11 months. How do you even sleep with an 11 months?
11 months, 11 months, like
11 months.
Hey.
11, what?
11 months. How inhumane is that, guys? 11 months. I was raped. When my mother found out, she beat me up. She asked me what I wore, and it was my fault. Till now, I haven't forgiven her. Parents, how do you tell somebody it was her fault? Now, this kid was raped in school uniform. So utamwambia fault yake ilikuwa gani? Because sisi wanje utasema you were dressing vibaya nini nini, huyu alikuwa in uniform and in school. So where can we be safe? Kama hata shule hatuko safe.
Hakuna comment ya Mkenya hapo.
Hapa hakuna hata kucheka hapa.
Mwanaume.
Everybody was justice for Sweswe, everybody. Sasa hapa hakuna ile Kenyans on sijui comments, whatever.
Hawajaingia lakini.
Wako wengi. Like, wanasema as a daughter dad, I stand for her.
Wanaume.
As a girl dad, I did it. As a, all what were, hey, this thing is deep.
Hakujaingia leo akili mbovu.
I was 15, 20, and 21. No one believed me. I take antidepressants and anxiety meds now. Justice for baby Sweswe. So imagine. Wewe unatibu tu depression, unajua itapona lini. It's something that you're working on day by day by day by day.
Unajua mtoto wa 7 years ni mtoto alizaliwa 2017 tu hapa.
Ni mtoto mdogo.
Kadogo katoto wewe, ni kadogo wewe.
Mtoto mdogo. With a 47-year-old.
7 years ni jail.
Guys.
Ni kadogo yani katoto.
Vanny boy.
Can we be serious for once? Can we be serious for once? Men, can we be serious like for just for once?
Una maoni gani?
But shida ni kwamba ukisikia hizi cases si vijana wenye wanafanya hizi vitu wengi.
Hata vijana wako, they are there. Huu ni vile sasa he's come out. But vijana wako. Before I give you a platform, acha nisome mwisho ya Kenya sasa, ya Kenya.
Wengi ni wazee wazee.
So there's this lady called Anfac, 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 I don't know, ANFFAC. Inasemekana she was raped by four men and they recorded her. The one behind the incident was her ex-husband. You rape and you record and you embarrass that person for life.
Hey.
And probably wao walivaa mask sama wakafanya anything, wao wakamwacha tu, na wamemharibia sasa. Do you know in the coming years sasa portfolio yako haitakuwa CV, itakuwa tu wanaangalia tu internet yako, your Instagram ama your Twitter or whatever. Unaona sasa wewe you are just sleeping around. You know, people won't think that you are abused. People will think you were sleeping around. And as in, that's what's up, guys. What do you have to say?
Tulipokuwa jana sipo tulipo leo.
Aish.
Tulipo leo sivyo tutakavyokuwa kesho.
This thing is disturbing my head. It has been disturbing my head.
Ni kwa neema
It has been disturbing my head.
dunia jameni.
And then the mother says, "I'll fight." I want to congratulate this woman. She stood on business for her child. Alisimama, hata aliambiwa nyamaze. Alisimama, ameenda kwa podcast, she's spoken the truth. Amesema, "I'll fight for my child till I sweat blood." And imagine she had a miscarriage for fighting for this child. As in, yeah. In the process of fighting for her child, she had a miscarriage. As in, she's just losing after losing after losing after losing. Imagine us. Now, the girl has become a statistic at 7 years old. Sasa ukiambiwa how many? Oh, oh. Yes. That's what's up.
Dunia iko mahali pabaya.
That's what's up.
Don't do that.
I think I can agree with you.
And then the school ikataka DNA tests za the principal, the driver and the caretaker wa shule. So the caretaker and the driver cooperated, the man amekataa.
Na ndio huyo.
Na sasa unajua bado South Africa kuna this racism thingy, and the guy is white actually. The principal is white and the child is black.
And
So it's a battle. It's a battle. Watu wanamwambia mama anyamaze ama eti anaharibu publicity. What? Publicity. You care about publicity. Yani you care about the publicity.
publicity which?
People are wicked out here, guys.
People are wicked.
People are wicked.
Men are wicked.
Hey.
Ooh.
No, not all men, bro. Usichanganye hata sisi, bro.
In this case, that man is wicked.
No, huyo mwanaume, bro.
Very wicked.
Unajua usiongelee kosa la mtu mmoja, usichanganye kila mtu bwana.
Very wicked.
We are not wicked, bro.
Men should change. Honestly, men, you need to change. Men need to change.
He needs to change. He need to change.
Men need to change.
He need to change. You know.
Huyu ni just one of many.
Yeah, so those people are doing that, bro. Don't do that. Don't do it.
Don't do that.
Alafu from this incident nimeona kwamba A very big percentage of South Africans have gone through this thing. As in, people are commenting and commenting and commenting and commenting. Another mother said ati my 7 year old, my I don't know what year old son ameenda kuprotest, not knowing that her mother is also a victim. Lakini sijaimwambia. As in, it's a disease. It's a crisis. Oh, pedophilia is a real thing, guys. Just stop it. Stop it. Stop it. I'm just imagining the trauma this girl will have to live with for the rest of her life. Sasa na imagine, let's say arudi kwa hiyo shule tena after amepona. Unadhani atasoma kweli? Now that everybody knows. Akienda now she's famous.
Atasoma.
Now she's famous. Hata akienda shule gani anajulikana. She's a very famous kid now.
Aende hiyo class yenye ili happen, aone huyo principal. Azisoma.
Acha principal, watu classmates wenzake, kuna wale atakuhurumia, kuna wale watakumock. People are not the same. People will mock you. Wengine watasema actually, hey, hata mjasikia kitu. The principal alimfukuza huyu mtoto shuleni, alisema siwahi rudi tena because he doesn't want abused kids in his school. The same pedophile alisema mtoto asirudi kwa hiyo shule because he doesn't want abused kids in his school.
Nenda amefanya hiyo maneno.
As in,
Hadi nakosa maneno ya kusema.
Maneno nimekosa.
That's how bad it is out there.
So bad. Sikuwa nimefuatilia maneno da.
Ah, it's bad.
Mimi wanaiona tu na
It's bad. People have been protesting and I hope she gets her justice. I really pray she gets justice. But then we've been signing petitions ya justice yake. Me, I've signed a petition. As in, I just need her to get her. I just need her to get justice.
Angekuwa Kenya ningeingia hiyo protest. Ningeingia vibaya sana.
Mbio.
Ningekuwa hapo mbele na bango kabisa.
Mbio. Imagine 7 years old. 7 years old.
Ama tungecharaza huyo mzee vibaya sana.
Ataenda wapi mahali akuwe comfortable?
Walai.
Kila mtu atakuwa like, "Oh, ni ule demu. Oh, ni ule, oh." Yule mama, yule ni mama ule mtoto ambaye, as in, she'll just be, "Hey, I'm so sorry."
Huyo anaweza kaa sijipende yani maisha yake yote.
I'm sorry. Just for existing. And she was raped for existing. Just as a baby, just for existing. Nothing. Hajafanya kitu, just for existing.
Huyo ni mtoto, hata hatuwezi sema amevaa vibaya.
In school uniform.
Huyo ni mtoto.
She was in school where she's supposed to be safe and in school uniform for that matter. And the man raped her. And mind you, this is just one of those who have spoken out.
Kuna story.
Ni wangapi hawajaongea huko nje?
Kuna watu
Ni wangapi wamama hawajapata opportunity ya kwenda kwa podcast kuongea?
kuna watu wameambiwa ukiongea nitakuchinja. Kuna mtu inafanyika na ambao ukiongea
For your kid. Mwingine akakomenta akasema, "Pia mimi I've been a victim, but I can't post with my main account because my family is watching."
Ndio maana waongee.
As in, a lot is going on, guys. Hey, a lot is going on. Kwanza, hey, in South Africa, people need to change. Honestly, people need to change. Men need to change.
Those men need to change.
This is so sad. This is so bad. This is so heartbreaking. People need to change. Sasa the mother has now incurred cost za kwenda hospitali zenye hazikuwa zikuwe hospitali, therapy. Manake lazima afanye therapy. Hawezi rudi shule hivyo bure bure. Lazima afanye, yeah.
Therapy tena, hey, hiyo therapy itatake long.
Lazima rudi. Unajua ni mtoto ajua, she doesn't know anything. Sasa lazima ambiwe, "Oh, you're not in school because of 1 2 3 and because it caused you 1 2." She has to know the truth. Like she has to know.
Hata adolescence haijaanza.
Now imagine at that age.
Ile adolescence haijaanza, so hajui chochote.
Ah. Uh-uh. Uh-uh. This is pathetic and disgusting and men need to change, honestly. Nikasema nitauliza opinion zenu as men. What do you say? What do you have to say about those men and about this? I told you, because me, I have nothing to say, honestly. I have nothing to say.
Twendeni, twendeni.
As men of the house.
Okay. Hey, miss. Hey, mazee. 'Cause mi nafikiria, unajua yani ninafikiria hiyo miaka afu naangalia mtoto mwenye najua kwa hiyo miaka. Nikiangalia hivyo tu.
Inahuzunisha.
Inahuzunisha, bro.
Inasikitisha kwa kweli.
Yani aliambiwa enda ukafagie class. Now she was like this respectful kid.
Ni mtoto mdogo yani.
Akasema chote nikafagie, hata sina ubaya na mtu, akaenda.
Amezaliwa 2017 huyo, kama ako na miaka 7 alizaliwa 2017.
By a 47-year old. This is a man with grandkids and kids and a wife.
Yo.
And a principal for that matter. So do you think kids in this school are safe if the principal has the ability to do this?
Hey.
Alafu under this story, there was also a guy. Actually, it was a dad that assaulted her 8-day old. Not month, 8-day old. Siku 8.
Is it a public school ama?
It is.
It's a public school.
Ni primary school.
Hiyo watoto watolewe hiyo shule.
Like it's a global, as in it's a crisis, it's a crisis. Sasa huyu mwingine aliabuse mtoto wa 8 days old. Mtoto hata hajaanza hata kuona, hata as in some things are just demonic.
Sasa siku 8 swali, siku 8, siku 8 hata macho hajafunguka ndugu yangu.
Some things you need Jesus, you guys. 8 days.
You need the blood of Jesus.
You really need the blood of Christ.
Siku 8 ndo mtoto wa Kiisraeli wa kiume ndo anatahiriwa.
But
Hizo siku 8 wewe hata hajaona, hajijui bado, wewe unaenda mfanya maneno.
like you what?
Siku nene unajua hata watoto wengine umbilical cord haijatoka.
Hata mama mwenyewe hajapona, mwenye alizaa hajapona.
Anaponaje kwa siku 8?
And then as in We need change. Honestly, we need change. We need change. That's actually witchcraft, by the way.
Ah, that is so demonic.
What? Very, very, Yani vile this girl spoke up, wengi walikuja wakiongea kwa comment section yake wakasema mimi, as in weighing, as in very, ukiangalia it's a very big population in South Africa. They are victims of this thing. Very many. People just keep quiet. Kwa sababu wengine hawana platforms, wengine wanaogopa judgment, wengine wanaogopa whatever, whatever. But it is a very good percentage of people that are going through this thing.
Mungu asaidie watoto wetu. Mungu asaidie watoto wetu.
What kind of Africa are we leaving behind for our kids? What kind of what? Because even in Kenya iko. Hata Kenya, what kind of country are we leaving behind for our kids?
Mungu asaidie watoto wetu wazee wenye wanakuja.
Si watakuwa wana homeschool sasa, but because it will no longer be a safe space hata kwenda dukani.
Hey.
You need to change. Something needs to be done now. And justice for this kid. By the way, justice for this baby.
Huyo hata hafai kufungwa sijui miaka 5, sijui 10.
We ni death sentence.
Wewe ndio tu Vietnam akauawe.
Mpaka mtu alikuwa anasema, huyo mama, kwani hakuna vile tunaweza deal naye traditionally huyo mtu? Tuachane tu na sheria. Can we just go traditionally?
Yes, yani unaona, ngoja nikwambie, hata mimi angekuwa Kenya ningesema achana na sheria.
Tuachane.
Okay, achana na sheria, tuende na kihomu tu.
Tuende home. Mleteni huku mtaani.
Yes, ende kihomu tu, yani kama venye wezi ufanyiwa tu, ende kihomu tu yani.
Si ndio? Manake I think
Mbona tulete tradition kwa hapa? Mbona tulete sheria tuseme?
aish, the law is good but it takes a lot of time. Na pia si sure bet itakuwa. Because wale ambao wako na pesa na power ndio wanapata.
Mtu anaweza enda, okay, acha nikwambie, anaweza enda koti nini akafungwa, akaenda koti akatolewa na bail, sijui akatoka.
So allegedly DNA yake ilipatikana. Alafu watu wanasema kwamba he alihonga. Sasa results ziko 50-50, ni yeye si yeye, lakini ni yeye, we know ni yeye. Lakini because he has money and power, what can you do? Wewe poor person, poor mwananchi utafanya nini? Ai,
Humu ni mwananchi.
Hii kitu imeni disturb as in no. The mother, as in when the mother was speaking, nilikuwa tunamfeel. And she didn't even shed a tear hivi. She was so strong for her child. Alisema I will fight mpaka my last sweat of blood, whatever. Kama it means losing everything, I will lose everything for my child. And I'm so glad amesimama for that thing. Because many were suffering in silence. Oh, I really hope she gets justice.
Fungeni twende.
Cha.
Haya bwana.
That's what's up, guys.
Thank you guys. Thank you so much for coming, for joining us.
Finishing the episode with a banger.
Yes. We'll meet in the next episode, guys.
Okay,
Wanaume tu, wanaume tu. Don't do that, bro. Don't do it. Hey, it's not good.
tukienda.
Unanishtua yani, watoto wangu wa kike wataishi vipi? Unanishtua sana yani.
Right?
We, yani una feel kama okay, ni mtoto wangu.
Hata kama ni sexual.
Hata nikakuona, hata nikakufanyia nini? Hata nikakufanyia nini? Yani mimi na feel hata haiwezi change, unaelewa?
Haiwezi change yani.
Hiyo ndio kitu inauma.
Haiwezi change.
Hata
Ndio hapo
It's
akafanya
sasa,
there. It's there.
nini iko pale, ameacha.
watu wengine hawa deserve misamaha ndugu yangu.
It's there.
Unaelewa? Ndio maana tumeanza na topic ya msamaha, bro.
Now I get you.
Watu wengine hawa deserve
Now I get you.
Ndio maana nimeanza na topic ya msamaha.
misamaha bana.
Now I get you.
Hata unaona ule mtoto ile trauma amempa, hata tumfanye nini huyo mzee?
Haiwezi.
Maana okay, angekuwa mtu anajielewa juu kwa kuna 17 years 8, anajua hii kitu inaendelea ni nini. Unaelewa? Hiyo anajua kitu inaendelea bro.
Miaka 7 hajui kitu huyo.
Huyu hajui kitu. Mtu nielezewe.
Yani mpaka naambia dadake nitoe kitu kwa bums ndo nisisikie uchungu. Like she doesn't know what's going on.
Hey.
Like as in, she's as in she doesn't as in aish. Hey. And then tell the woman to shut up for the publicity of the school. That's ridiculous. That's actually ridiculous.
And you need to do better as a country.
Ifanyeni hii dunia hii Afrika iwe nchi nzuri ya watoto wetu.
Honestly. A better place. Nilikuwa najiuliza hata kama ni sexual urge, how many women are out there? Couldn't he get like a girlfriend probably or a wife? Because this is a man with a wife.
Suka chiti huko na madam.
Eh? A kid.
Si madams wamejaa hapa.
A kid, 7-year-old kid.
Women are 4 times the number of men hapa kwa hii dunia.
And you have the audacity.
Hapo ndo shida. Hey, bro.
The audacity. 7-year-old. Na innocent, sinless, nothing. She doesn't know anything huyu mtoto. Anakuja tu transport yake arudi nyumbani.
Hata hiyo story.
Na hivyo ndo siku yake iliharibika. For life. Because that is something that will stay there. But I really hope you get your justice, baby Tswetswe, and your mom and your whole family. We are right behind you. No, for real.
Yes, we are right behind you.
Mpaka the men are speechless. I've never seen them this speechless. I've never.